Unajua, siku zote nilikuwa ninafikiria ni kwa nini Mr. Pasali anaonyesha dalili za kumpenda Kiduchu lakini hataki kumuweka wazi ya kwamba anampenda. Sasa leo nimegundua kabisa kwamba huenda umbile la Kiduchu ndo linamchanganya mtaalamu wetu Mr. Pasali. Yaani Mr. Pasali huenda anafikiria kwamba kakiduchu ni katoto, ukijaribu kuangalia kana umbo dogo, lakini asisahau kwamba wembamba wa leli treni inapita. So nafikiri kwamba ni vema kama Mr. Pasali ataliweka wazi. Bwana, amwambie ukweli tu Kiduchu. Subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukachambue wote kwa pamoja kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapo. Ni kwamba ni dhahiri shairi Mr. Pasali ameonyesha hisia zake mbele ya Kiduchu, japokuwa hajamwambia kwa mdomo ya kwamba anampenda, lakini hata mtoto akiona jinsi alivyomkumbatia Mr. Pasali Kiduchu na jinsi ambavyo amemtetea dhidi ya Tatu, ni dhahiri shairi kabisa kwamba hapo kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye moyo wa Mr. Pasali. Yani kiufupi ni kwamba anampenda Kiduchu. Sasa ninashangaa ni kwa nini asifanye maamuzi ya kumuoa Kiduchu, au ndo yale niliyoyazungumza kule mwanzo ya kwamba Mr. Pasali huenda akawa anahofia labda itakuwa sio jambo jema, kwa sababu Kiduchu ana umri mdogo sana ukilinganisha na umri ambao Mr. Pasali yuko nao, lakini wahenga wenyewe wanasema kwamba umri huwa ni namba. Umri ni namba bwana, kwenye swala la mahusiano, yani haijalishi una umri kiasi gani na mwenza wako ana umri mdogo kiasi gani, ili mradi tu mmependana basi inaruhusiwa. Sasa moja kati ya vitu vingine vikubwa pia ambavyo vimetokea kwenye episodi hapa ni swala zima la Tatu kutaka kupigana na binti ambaye wanamuita Kiduchu. Mara baada ya hayo kuweza kutokea, Mr. Pasali akatokea na kuamuru ugomvi, na ilikuwa ni kidogo tu aweze kumpatia vibao vya kutosha binti ambaye anaitwa Tatu. Sasa ni matokeo gani ama ni madhara gani yanakwenda kutokea mara baada ya Mr. Pasali kuonesha kumjali zaidi Kiduchu kuliko namna ambavyo anamjali mama yake? Sasa kuna kitu ambacho nafikiri kinaweza kikatokea hapo, kwa sababu sidhani kama Tatu atakubali kuona swala hili hapa linatokea kwenye macho yake, yani sidhani kama atamwacha Kiduchu. So nafikiri kwamba Mr. Pasali amemuweka kwenye hali ngumu Kiduchu, lakini siku zote Kiduchu huwa sio mtu mrahisi kiasi hicho ambacho tunamfikiria. So nafikiri kwamba hata kama Mr. Pasali atashindwa kumprotect ipasavyo, lazima ataweza kujilinda mwenyewe, kwa sababu kwa sasa tayari ugomvi umekwenda kutengenezwa baina yake yeye pamoja na Tatu. Lakini kuna maneno ambayo Mr. Pasali aliyazungumza ya kwamba hatakubali mtu yoyote amguse as long as he is around. So hii hapa imemaanisha kabisa kwamba Mr. Pasali anampenda Kiduchu na ni kama alikuwa anamwambia ukweli Kiduchu kuhusiana na hisia zake, japokuwa hajamwambia neno na kupenda, lakini siku hizi hata usipoambiwa na kupenda utagundua tu kama unapendwa.